Watu ni huruka zao, wanakuwa na roho mbaya tu. Lakini wako watu wengine kwenye utumishi huu ni wala rushwa, walianza kuiba mboga nyumbani wakiwa watoto, mpaka wameingia kwenye ofisi za umma, wizi wameuzoea. Wengine mwa mnawaangalia hata kwenye vidole, unaweza kukuta vidole vyenyewe vimeshakuwa vyeusi. Kashina na bamayo bantola kamakala bale yakong'ocha twibito twingwana ukasanga kaina tai ya kilolo yomba kale, kwani hapo unaweza kurekebisha mambo? Twibito twingwana tole hoili. Sasa hao watu wasitumike kuwa ndo taswira ya serikali ya CCM. Leo tunapoanza kuingia kwenye mkoa mwingine wa 11, kote nikopita nimetangaza kiama chao, tutawashughulikia kweli kweli. Hapo tulibana mala alafu tulagile na bana mala bali hoili bamala kuyomba imihayo yabo bateshosho nelese landekaga. Wazee wameshatamka, ardhi imeandika na mbingu imefanya nini? Nitawanyoosha. Na nikisema nitawanyoosha, msifikiri nitachukua muda mrefu. Hapa hapa tunaanza nao. Kama wako hapa Bariadi, tolima la hena hatu. Bariadi oye! Ninataka na nimeweka kiapo moyoni mwangu, nitamlinda Daktari Samia Suluhu Hassan kwa moyo wangu wote, kwa nguvu zangu zote na kwa akili zangu zote. Na sitamlinda kwa sababu amenipa uenezi. Ninamlinda kwa sababu Mungu alinionyesha kabla ya yeye hajawa makamu wa rais. Na nilitamka kwenye bunge la katiba, mama huyu ikimpendeza Mungu anafaa kwa kiongozi wa kwanza mwanamke mkubwa katika taifa letu. Nikisema leo mnasema kasala kenaka kini chewe ha kaleo mpatu. Nilisema 2014, 2015 Daktari John Pombe Magufuli akamteua kuwa mgombea mwenza. Nililia kwa furaha kuona Mungu anatimiza kile nilichokitamani bila kujua yuko pamoja na mimi. Na wala sikujua atakuja kuwa rais. Lakini kwenye ratiba ya Mungu alimpanga atakuwa rais wa nchi. Mama yule hajawahi kugombana na mtu. Mama yule hajawahi kuchukua fomu ya umakamu. Mama yule hajawahi kuchukua fomu ya urais. Lakini Mungu na malaika walimchukulia fomu. Na dalili moja ya mtu aliyeletwa na Mungu ni upatanisho. Ukiona kuna kiongozi mahala uwepo wake watu wanagombana kila siku, nzogo gamboshi ubawoje bana mala hena akine he nambere chako kolola. Lakini ukimwona mtu amepata uongozi na kuingia kwake anawaita njooni nyinyi tusemezane, nipata kujua shida zenu, nami niko tayari. Hauwezi kupata mwingine zaidi aliyeteuliwa na Mungu. Hana mtu wa kugombana naye, ana kisasi na mtu, analiunganisha taifa na kuleta maendeleo. Na mimi niwaambieni Wanasimiyu na watu wote, walipita pita watu hapa wakasema anatugombanisha. Sikilizeni, ni vijanja tu. Wajanja wajanja wapo.
Kwani wewe haujawahi kumuona mtu anaenda kujitambulisha mahala, mimi fulani nafahamiana naye, afa anaonyesha na picha yako. Kumbe hata umjui, ulipiga naye tu picha kwenye ziara. Alafu anavuta na hela, jambo lako nitamfikishia. Kwani hawapo hao watu? Inawezekana hata kwenye safari yangu ninao. Ukipiga mkwala kule wanazungua bana, sikiliza bana, jamaa nitaongea naye, mkuu hana shida. Wewe weka mambo sawa hapa kidogo, tukikaa naye kule. Katola hela mmenti, alafu wewe utamanile. Unakutana na jamaa anakuchekea tu, mkuu salama, mkuu. Yeye anahisi hela zake zimefika kwako, kumbe na wewe hujui. Kwa watu hao wapo. Alivyofariki ndugu yetu mpendwa Daktari Magufuli, wakajichomeka pa. Unajua wale, unajua wale, unajua wale, unajua wale, unajua wale. Kila siku vina story mpya. Mama akasema wala haina shida. Unaniambia kweli? Ndio. Basi njoo kaa hapa. Unaniambia kweli? Njoo kaa hapa. Niambia kweli, njoo kaa hapa. Wamekaa pale wote, hamna wanachokifanya. Wamepiga majungu, wakategemea majungu yatawatambulisha kwa kazi. Hakuna. Mama wa watu akasema, sasa nimewapa. Si mlisema wale wabaya, nimewapeni nini? Nafasi. Mbona hata kazi yenyewe hamfanyi? Basi bana. We, njoo njoo. Walikusema mno, njoo njoo kaa hapa. Na njoo njoo kaa hapa. Haya tuone ngoma draw. Sasa hivi wakiona nyomi hivi wasema, mbona watu wanajaa sana kwenye mikutano yake? Aina ntakongweno huyo. Kashira kaleseba. CCM oye! Simiyu oye! Kwa hiyo nitaka kusema tunaye kiongozi hana kisasi, hana kundi. Shida ni sisi wapambe. Uliweke natoka unamwona yule mheshimiwa yule kane karibu sio mtu mzuri sana huyo mheshimiwa. Kila akisogea hivi mheshimiwa, tunaona ziara za Makonda, tunaona kama vile huyu tukimwacha hivi hivi kweli hatakuja kutusumbua mbele ya safari huyu. Na mimi nawalaumu wazee wa Simiyu, niwe na kampitia wangeniogopa. Yaya mpitiogono CCM oye! Eti hata watu mkijaa hivi wanakereka. Mbona anajaza sana watu? Huyu anaelekea wapi? Ana mpango gani? Mi mpango nilionao ni kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan ashinde kwa kishindo 2025. Naomba shangwe na vigelegele juu kwa Daktari Samia. Ndio mpango nilio. Sisi kawaida yetu tukipewa kazi tunafanya nini? Wenzetu wakipewa kazi wanafanya kazi ya majungu tena. Hey. Oh, sasa anaanza kuwahoji wale viongozi wa serikali, yeye kama nani? We. Bakalomba kabo ye kula. Kwa kalomba kabese. Yaani si tuombe kula tushinde. Alafu viingie madarakani, vijamaa vitune kwenye ofisi vinakula AC. Alafu kivihoji eti unanihoji kama nani? We. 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 Bila CCM madhubuti taifa litayumba. Na ukisoma kwenye katiba ya chama chetu ya mwaka 77 iliyofanywa mabadiliko 2022, kwenye ile sura ya utangulizi ibara ya 3, waasisi wetu wakati wanaanzisha Chama cha Mapinduzi walisema tunaunganisha TANU na ASP ili tutokomeze unyonyaji, unyanyasaji na ukandamizaji. Na wakaendelea mbele, wataungana na wanamapinduzi wote duniani kuhakikisha wanatokomeza kila aina ya unyonyaji. Tukishaunda serikali ni sawa na mtu mwenye mtaji aliyefungua duka.
Tukawaweka watu pale kuuza, na bidhaa tunazouza watu wa CCM, tunauza umeme, tunauza maji, tunauza barabara, tunauza afya, tunauza ardhi. Tukimpa waziri wa ardhi au waziri wa barabara, huyo ni muuza duka linaitwa. Mimi napita kukagua, je, muuzaji wetu anauza vizuri? Na kama wateja wanapungua, tunamhoji kwa nini mauzo yako yanashuka? Alafu tunaangalia huyu anatufaa kweli? Kwa nini tusubiri uchaguzi ndio tuanze kufanya mikutano? Kwani sisi ni chama cha wale ndugu zangu? Ndugu zangu wale ndio wakusubiri uchaguzi. Walisema wataanza kufanya mikutano, nilivyoteuliwa tu mara hawana mafuta ya helikopta, mara sio wanaomba kibali cha helikopta. Sasa tena wamebadilisha gia angani, sasa hivi wanatembea kwa miguu tena Dar es Salaam, wengine ni walemavu. Yaani hata uelewe wanataka nini. CCM oye! Mimi nimemisi mapambano, brother, njoo uwanjani. Najiona niko mpweke, niko peke yangu tu, wenzangu wanazurura Dar es Salaam tu, mara leo wanaenda ubalozini, mara leo wanaita watoto wake, mtoto njoo njoo, wewe baba njoo njoo huku tupige mzigo. Ya hapa ni bachile heange, sio hawana. Au tufanye harambee hapa tuwachangie. Bariadi oye!